Subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, furaha kubwa kuona nimekutana nanyi katika siku hii ya leo na kwenye kikao kizuri chenye baraka kama hiki. Mimi ni muhadhir lakini wa kwanza, na baada yangu atakuweka muhadhir mwingine sawa na ratiba ambazo tumepewa. Atakuja baada yangu Sheikh Abdul Karim Ali, na kila mmoja kati yetu ana zaman au muda wa saa moja. Katika saa moja niliyopewa na maudhui niliyopewa kuiongelea, nimepewa maudhui ambayo inasema almanzilatu shar'iyatu liimami almasjidi fil Islam, nafasi ya imamu kisheria ndani ya Uislamu, au nafasi, daraja, heshima, cheo cha imamu katika Uislamu sawa na sheria ya Uislamu ilivyompangia au ilivyompa. Uislamu unamuelewa vipi imamu? Uislamu umempa nafasi gani imamu? Uislamu umemuheshimisha imamu kwa kiasi gani? Alhamdulillah, daura hii au semina hii inawahusu maimamu, na ndio maana zikachaguliwa maudhui hizi ambazo zinawahusu maimamu ili wajitambue na wafahamu nafasi yao katika jamii sawa na Uislamu ulivyowanyanyua na ukawaweka juu. Lakini kabla ya yote hayo kuyafahamu, tuna haja ya kuelewa imamu ni nini. Nini maana ya imamu? Kwa tafsiri fupi, imamu ana maana ya alhakimu, kiongozi. Imamu ni mtu ambaye amewatangulia wengine, yuko mbele ya wengine. Alkhalifatul hakim ni kiongozi anayetawala, anayehukumu, au kabirul qaum, mkubwa wa watu, anayewatawalia watu, aliyewatangulia watu. Huyu ndiye anaitwa imamu. Al-Khalifatul hakim, kiongozi anayehukumu, anayetawala, au kabirul qaum, au mkubwa katika jamii ya watu waliokusanyika. Kwa tafsiri hii inatuonyesha wazi nafasi ya imamu kama si mtu wa kawaida. Akishakuwa imamu ni al-khalifatul hakim, ni kiongozi anayehukumu, anayetawala. Hii nafasi ni ya juu sana, ni nafasi kubwa sana. Akishakuwa imamu ni kabirul qaum, ni mkubwa wa watu, sawa kwa umri au kwa daraja nyingine ya kielimu, lakini kwa nafasi hii na jina hili linamnyanyua imamu na kumweka katika nafasi ya juu isiyokuwa nafasi ya kawaida. Huyu ndio imamu. Sasa kama nafasi ya imamu ni hii kilugha, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala asingemwacha imamu katika jamii aonekane kuwa ni mtu wa kawaida. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala naye akaichukua nafasi ya imamu akaiweka kuwa ni nafasi ya juu. Kwa hili tumependa kuliweka wazi leo katika kisomo chetu baada ya unwani tuliyopewa, makanatu au manzilatu ash-shari'ia liimami almasjidi fil Islam, cheo, nafasi, daraja ya imamu kisheria ndani ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inna shari'ata al-gharra ihtammat biqasdi hifdhi haibati al-a'imma fi nufusi 'ammati an-nas. Uislamu na sheria yake Umejihitamu sana, umejihimiza sana kuweka mikakati ya kuchunga heshima ya imamu. Uislamu umemlinda imamu sana mbele ya jamii anayoiongoza, mbele ya jamii anayoisimamia, mbele ya watu ambao anawaendesha katika ibada zake au katika ibada zao. Uislamu uliweka mikakati ya kumlinda imamu na heshima yake. Na hili ukitaka kulielewa kwa ukaribu sana, kwa mapana na marefu, kuna nukta kama sita ambazo tumeziandaa na hizi zinatambulika kwa wengi katika maimamu, kwa sababu ukiingia rasmi katika ibada tu tunazoziendesha kwa siku, haya mambo sita utayakuta tayari yamo katika ibada zetu. Lakini pengine baadhi yetu tunaghafilika kwa hiyo kujua kama ni daraja ambazo katupa Allah tuweze kuinuka kiheshima katika jamii. Kwa hiyo tumeweka mifano sita ambayo Uislamu au sheria ya Uislamu imeiweka katika ibada za Waislamu na zinatosha kuwa ni dalili ambazo zinamuonyesha Muislamu kuwa imamu si mtu wa kawaida. Zinamuonyesha imamu mwenyewe nafasi yake katika jamii kuwa si mtu wa kawaida. Ajitambue imamu kupitia hizi alama sita. Kwa hiyo muhadhara wetu insha Allah, ukumbusho wetu na mafundisho yetu sawa na agenda ambayo tunayo yatazunguka katika mifano sita ambayo Uislamu na sheria zake uliziweka kama kuchunga heshima ya imamu na kumtangaza imamu mbele ya jamii kuwa ni kiongozi ambaye yuko juu na si mtu wa kawaida. Almadhharu alawwalu, alama ya kwanza ya kuonyesha kama imamu ameinuliwa na Uislamu na akawekwa juu ya watu wengine, ikhtiyaru imami almasjidi. Kwanza ni kwa Uislamu ulimchagua imamu wa msikiti. Manake neno imamu Uislamu haukuliacha kwa kila mtu alivamia au alichukue, au kila mtu anafaa kuitwa imamu. Hapana, awatangulie watu na waongoze katika ibada, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo katika kumlinda imamu na heshima yake, Uislamu kwanza ukamchagua imamu wa msikiti, anapaswa kuwa ni mtu wa aina gani? Na hili ukitaka kuliona kwa uwazi utarejea katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo kayanukulu Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya ummu al-qauma aqra'uhum likitabillah wa aqdamuhum qira'ah. Kasema Abdullah ibn Mas'ud kuwa Mtume rehma za Mungu ziwe juu yake aliongea akasema, awatangulie watu, awaongoze watu katika ibada ya swala yule ambaye ni mjuzi, ni msomaji bora wa kitabu cha Mungu. Sharti ya kwanza ya imamu, kwanza awe ni msomaji bora wa kitabu cha Mungu. Qur'ani yake ionekane kuwa ni Qur'ani inayofaa, ni Qur'ani ambayo imekamilisha masharti ya Qur'ani. Akipatikana huu katika jamii, basi msikiti wetu mtangulize huu kwa imamu namba moja, wa aqdamuhum qiraa. Lakini pia yule ambaye amewatangulia wengine kwenye kisomo, kwanza kisomo chake kiwe ni kizuri na kinatangulia visomo vya wengine. Inawezekana katika msikiti wetu au katika mtaa wetu tukawa na wasomi wawili, watatu mpaka wanne au zaidi, lakini mwenye haki ya kutuongoza katika uimamu katika swala zetu ni yule ambaye tutamkuta kama ameeneza masharti ya kisomo cha Qur'ani. Masha Allah, hifdhi yake ni nzuri. Masha Allah, anapopita kutuswalisha hana msito msito kwenye kisomo chake. Kuna mtu anasoma aya tatu anafika mbele anakwama, anatafuta aya nne anaikosa, nyuma kunaanza sauti za kumkumbusha. Kwanza natakiwa hifdhi yake iwe imekaa vizuri, ana muraja wa kutosha kwenye hifdhi yake. Lakini pia kisomo chake kimeeneza masharti ya tajwid. Lakini pia sauti yake, Imekaa vizuri. Hivi vitu vitatu vinamfanya imamu awe bora zaidi ya maimamu wengine, atangulizwe kabla ya wengine. Hifdhi iwe nzuri, sauti iwe nzuri, lakini pia tajwidi, misingi ya Qur'ani iwe imekaa vizuri. Tukimpata huyu katika hawa wanne watano, ana haki ya kuwatanguliza wengine. Sheria inamtanguliza yeye, sawa na haya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa in kanat qira'atuhum sawa'an falyaummahum aqdamuhum hijra. Mtume akashuka akasema, tukiwajaribu tukawakuta wote kisomo chao kimelingana, tajwidi wako vizuri, hifdhi zimekaa sawa, sauti zao masha Allah, wakipita mimbari maamuma wanaridhika, wote kabisa wanaridhisha. Basi Mtume akasema atangulizwe yule ambaye atakuwa amewatangulia wengine kuhama. Hii inawahusu haswatan maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye alianza kutoka Maka kuhamia Madina kumfata Mtume, basi huyo awatangulia wengine kama kisomo chake kitakuwa kimelingana na cha wengine. Fa in kanu fil hijrati sawaan falyaummahum akbaruhum sinna, na kama watakuwa wamehama siku moja, kuhama kwao kumelingana, hakuna lekiwa. Hii ni nafasi ya kwanza au dalili ya kwanza ya kuonyesha kama Uislamu umechunga heshima ya imamu. Haukuacha mimbari aivamie kila mtu, umeweka misingi na mipaka ya mtu ambaye atakiwa awatangulie wengine katika ibada. Jambo la kwanza hili ambalo Uislamu umeliweka kama heshima ya imamu, ukamlinda imamu ili asije maamuma yoyote akavamia mimbari. Akija maamuma kwa hizi sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, apige stop, asimame, aone kama hii nafasi hainifai, si nafasi yangu, inayo wenyewe ambao inawahusu. Ndugu zangu, na kwa msingi huu au mzani huu alioweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema wanachuoni, fahadha tartibu wilayati al-imamati fi sala takunu lilafdali falafdalu. Huu ni utaratibu ambao umewekwa katika uongozi wa ibada ya swala. Atangulizwe yule ambaye ni bora, kisha mwingine bora, yule ambaye ataonekana ni bora zaidi ya wengine ana nafasi ya kwanza kuliko wengine. Walidha istadalla sahabatu ala al-ahaqiyati fil khilafati al-kubra, na hii ndio dalili ambayo waliitumia hata maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie, katika kumtafuta khalifa yule mkubwa, al-imamu al-khalifatu saghir. Imamu ni kiongozi mdogo, lakini kuna uongozi ule mkubwa wa kuiongoza jamii na kuitawala ambao waliuichukua maswahaba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maswahaba wakaitumia dalili hii na mzani huu kwa ndio mzani na njia ya kumchagua hata khalifa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqaddamu Aba Bakrin khalifatan ba'da wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, waqalu mustadillina radiyaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lidinina afala nardaka lidunyana. Kwa hiyo wakatumia haya maneno ya Mtume kuwa dalili ya kumchagua kiongozi hata baada ya kifo cha Mtume. Kwa hiyo wakamridhia Abu Bakrin radhiyallahu anhu kuwa kiongozi, wakitumia dalili hiyo wakamwambia Abu Bakr, amekuridhia Mtume, amekuchagua kwa ajili ya dini yetu, kakutanguliza. Kwa nini sisi tusikutangulize katika dunia yetu? Manake huyu kishatangulizwa na Mtume, kuna ubora ambao Mtume aliuona kwake. Sasa kama Mtume alimtanguliza, kwa nini sisi tusimtangulize baada ya Mtume? Kwa hiyo wakaichukua dalili hii, akutangulieni yule mbora wenu. Sasa wewe una ubora ambao Mtume aliuona akiwa hai na akutanguliza kabla yetu. Sasa Mtume hayupo, kumbe nafasi ya Mtume wewe una haki ya kuichukua baada ya Mtume kuwa hayupo, na hana nafasi hii mtu mwingine zaidi yako. Kwa hiyo maswahaba wakamtanguliza Abu Bakri kwa sifa hizo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekwisha zitanguliza, yule atakayeonekana ni mbora awatangulie wengine. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili, alama ya pili ya kuonyesha kuwa Uislamu umemtanguliza imamu na kumpa heshima kubwa katika jamii. Irtibatu qiyami nnasi wa iqamati almuadhdhin lis-salati bihudhuri al-imam, ni pale ambapo Uislamu umeambatanisha watu kusimama katika swala, wasimame kuswali, kumeambatanishwa na kuonekana au kufika kwa imamu msikitini. Maana yake nini? Adhana imetoka, baada ya adhana itaswaliwa swala, lakini muadhini hawezi kusimama akakimu swala mpaka muone imamu. Kama imamu hajaja, swala haiwezi kukimiwa msikitini. Hii ni dalili tosha kuonyesha kama Uislamu pia umemnyanyua imamu, na kama usingemnyanyua imamu ungeacha hii nafasi wazi. Adhana ikishatoka, tumeswali rakaa mbili za sunna ya kablia, basi imamu yupo au hayupo, Bilali akim swala, ataswalisha Bilali au maamuma yoyote au mtu yoyote, lakini hii ruhusa haipo. Bilali atatoa adhana, swala za sunna zitasaliwa za kablia, lakini wote watatulia kumsubiri imamu afike. Kwa imamu akifika ndio Bilali anasimama na kimu swala sasa. Kwa hii pia ni dalili ya kuonyesha kama Uislamu umemnyanyua imamu, umewatuliza watu wote msikitini wakae kimya na watulie, hakuna wa kuswali wala wa kutoka mpaka imamu afike, au swala ikimiwe mpaka imamu kaingia. Qala Jabir ibn Samura, kana muadhdhinu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuadhdhinu thumma yumahilu au yamhulu fala yuqimu hatta raa Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad kharaj. Anasema Jabir ibn Samura kuwa muadhini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa adhana kisha anatulia, akishatoa adhana anakaa anatulia na hakimu swala mpaka muone Mtume katokea. Na Mtume hajatokea kuingia msikitini, swala haikimiwi, watu wametulia wanamsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamsubiri imamu. Kwa hiyo kusubiriwa imamu ni dalili ya kuonyesha kama Uislamu umemnyanyua imamu na ukamweka juu. Qala Sheikh al-Albani rahimahullah, la tuqamu salatu illa idha kharaja al-imamu ila al-masjid. Al-Imam al-Albani, ya Sheikh al-Albani rahimahullah, katika kitabu chake Sharh Mumti' juzu la 4 ukurasa 384 akayaweka maneno akasema haikubaliwi swala ya kukimiwa mpaka imamu atokee. Imamu anakusudiwa hapa ni imamu ratib, yule imamu aliyechaguliwa kwa uhuru ndio kiongozi wa msikiti. Swala isikimiwi mpaka afike, labda ijulikane kuwa kuna dharura, imamu hayupo kasafiri, imamu ana dharura anaumwa, imamu ana dharura, kuna mambo ambayo yamemzuia kuja msikitini. Likitambulika hili, inaweza kakimiwa swala kabla yeye kuja, akateuliwa imamu mwingine wa kuongoza swala. Lakini kama yuko hadhir, hajasafiri na hana dharura, na msikiti umemchagua imamu, huyu ndio imamu msikiti, hakuna ruhusa ya swala kukimiwa mpaka afike, au atoe ruhusa yeye. Bilal kimu swala, watu wa swali, atoe ruhusa. Kinyume na hapo, inabidi watu watulie, uweko muda maalum wa kumsubiri imamu. Nafasi ya imamu katika Uislamu ulivyomnyanyua na ukamweka juu ya watu. Imamu si mtu wa kawaida. Almadhharu thalithu, alama ya tatu ya kuonyesha kuwa imamu Uislamu umempa nafasi kubwa, ukamuinua na unalinda heshima yake Uislamu. Anna mawdhi'a al-imami mawdhi'u taqaddumi, Uislamu ukaiweka nafasi ya imamu msikitini, nafasi ya mbele ya watu wote, yeye awe mbele yao, kuonyesha kama si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye Uislamu umemnyanyua na ukalinda heshima yake. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari al-juz'u ath-thani as-safha 391. Qala wal aslu fil imami an yakuna mutaqaddiman ala al-ma'mumin. Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake Fathul Bari juzu la pili ukurasa 391 akaandika maneno akasema, asili ya imamu ni kuwa mbele ya wengine, mbele ya maamuma, ndio nafasi ya imamu. Asili yake ni kule mbele, maamuma wao nyuma yake. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen na yeye akasema, idha waqafa ahadun ila jambi al-imam khalafa as-sunna fi infiradi al-imami fi makanihi. Akipatikana mtu msikitini akaenda akasimama pembeni ya imamu, basi huyu mtu atakuwa amekhalifu, amekwenda kinyume na sunna, kwa sababu sunna inataka, inalazimisha imamu awe peke yake, kuume kwake hakuna mtu, kusoto kwake hakuna mtu, awe peke yake imamu, awe huru. Sasa Sheikh Ibn Al-Uthaymeen anasema akienda mtu akasema pembeni ya imamu msikitini, huyu kakhalifu, kenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lianna al-imama mawdi'uhu at-taqaddum ala al-ma'mum, fa idha sharakahu ahadun fi hadha al-mawdi' zalat al-khususiyya. Akasema kwa sababu imamu nafasi yake ni kuwa mbele ya wengine. Sasa kama atakuja mtu kushirikiana na imamu ile nafasi, wakawa wawili, akakaa pembeni yake, basi hapa atakuwa ameondoa ule uhalisia wa uimamu wa kuwa peke yake, atakuwa amekwenda kinyume. Kwa hili pia ni dalili au alama ya tatu inayoonyesha kama Uislamu umemnyanyua imamu na ukalinda heshima yake, asiichangie na mtu mwingine. Ilishwa wana daraja fulani, ni watu ambao wameinuliwa daraja zao na heshima zao ziko juu kielimu. Kwa nyuma ya imamu pasi watu mambumbumbu ambao hawajasoma, si wasomi, hawaelewi ibada na kuitengeneza, hawawezi kumsaidia imamu chochote atapokuwa amesahau. Kwa hiyo pale nyuma ya imamu waweko watu ambao ni wasomi, ni wajuzi, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liyaliyani minkum ulul ahlami wannuha, wanifuate nyuma yangu watu ambao ni wajuzi na wenye busara. Kwenye busara na kusudiwa na watu wazima kwanza, wamekuwa sio watoto wadogo wadogo, lakini pia wao ni wajuzi, ni wasomi ambao pakitokea dharura yoyote kwa imamu wataauni ile hali, wanaweza kujua tusaidie vipi. Si kila mtu ajasimame nyuma ya imamu. Sasa kama Uislamu umewachagua mpaka watu ambao watakuwa nyuma ya imamu, bila shaka Uislamu umeelewa nafasi ya imamu, cheo chake na daraja yake, ukamnyanyua, ukamlinda, mpaka ukampa na watu ambao watakuwa nyuma yake, wao ni watu mfano wake, wao ni watu wajuzi, watu wasomi, kuonesha daraja la imamu na heshima yake. Jaa Ibn Qais, jaa an Qais ibn Ubad qala baina ana fi almasjid bilmadinati fi as-saff almuqaddam fajabadhani rajulun min khalfi jabdhatan. Imekuja hadithi au habari kutoka kwa Qais ibn Ubad, anasema siku moja nilikuwa msikitini pale Madina katika swafa ya mbele kabisa, swafa ya kwanza. Katika swala ghafla nikasikia mtu kwa nyuma ananivuta, ananikokota mtu. Fanahani waqama maqami, huyu mtu akanikokota, kisha yeye akaenda akasimama ile nafasi nilikuwa nimesimama mimi.
Kabadilisha nafasi, alikuwa nyuma yangu lakini kanivuta akanirudisha nyuma, yeye akasimama pale nilipokuwa mimi. Fa wallahi ma aqiltu salati, anasema wallahi siku ya swala yangu sielewi ilivyokwenda. Manake alijihisi vibaya kwenye roho, labda alikasirika, akapata kitu kwenye roho kiasi ambacho akili kavurugika mpaka kwenye swala, nikashindwa kuielewa swala yangu, maana hakujiumudu kwenye swala, sijui nilianza vipi mpaka nikaimaliza vipi. Falamma nsarafa fa idha huwa Ubay ibn Ka'b, swala ilipokwisha tukatoka, nikakuta yule alinikokota akanivuta akapita mbele yangu, alikuwa ni Ubay ibn Ka'b, katika maswahaba wakubwa, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu ambao Mtume aliashiria kwao atakayetaka kuisoma Qur'an kama ilivyoteremka ende akasome na akamsikiliza Ubay ibn Ka'b, mtu wa kwanza alisifiwa katika usomaji wa Qur'an, takhasus ya Qur'an, mtu wa kwanza ni sahaba Ubay ibn Ka'b. Sasa nikakuta Ubay ibn Ka'b ndiye aliyenivuta akanirudisha nyuma kwenye swafa ya nyuma, kisha yeye akaingia nafasi yangu. Faqala ya bunay, lakini akanambia ya fata, we kijana, la yusawi, usiumii, nafasi hii haikufai. Wallahi inna hadha ahadun min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilaina anna liyahu. Wallahi inna ahadan min an-nabiy sallam ilaina anna liyahu. Akasema kijana, usiumizwe na hilo, hii nafasi haikufai. Kitendo nilichokifanya ni ahadi aliyotupa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katuahidi hivyo Mtume akasema tumfuate siye nyuma yake, tuwe nyuma yake. Wao kina nani? Ulul ahlami wan nuha, watu wajuzi, watu wazima, watu wenye busara, watu ambao ni wasomi. Kwa huu ni usia wa Mtume, kausia nyuma yangu kama imamu waweko wajuzi. Sasa kumbe wewe umekwenda kusimama nafasi ambayo si ya kwako, haikufai, haikustahili, wala hujahusiwa na sharia ya Kiislamu kukaa hapo au kusimama hapo au kuswalia hapo. Kumbe wewe urudi nyuma kwenye nafasi zao, waende pale. Hii ni alama pia ndugu zangu inayotuonyesha Uislamu ulivyomjali imamu, ukamnyanyua imamu, ukamtanguliza mbele ya wengine, lakini pia ukamwekea na watu watakaokuwa nyuma yake, wao ni watu mfano wake. Si kila mtu aende nyuma ya imamu.